Ukiachwa na Simba huwezi kufanya vizuri. Simba wanajua muda sahihi wa kuachana na wachezaji. Ni maneno ya mchambuzi wa soka wa kike ambaye anajulikana kwa jina la Hamisa 22 ambaye 24 ambaye ameweza kufunguka jinsi gani ambavyo klabu ya Simba imekuwa na weledi namna gani ya kuachana na wachezaji ambao nao pia wamekuwa hawafanyi vizuri. Kwa mjibu wa mwanadada huyo, anadai kwamba Simba wanajua muda sahihi wa kuachana na wachezaji wao, ndio sababu wachezaji wengi wanaoondoka Simba katika klabu nyingine ni ngumu sana kuperform. Hii akitolea mfano kwa wachezaji ambao washai kutoka Simba lakini walivyofika huko hawakuweza kufanya vizuri. Kwa mjibu wa mwanadada huyo ambaye ni mchambuzi wa soka hapa Tanzania, aliweza kufunguka baadhi ya wachezaji ambao walitoka Simba lakini hawakwenda kufanya vizuri, akitolea mfano wa wachezaji hao ambaye ni Clatous Chota Chama ambaye yeye alivyotoka Simba hakwenda kufanya vizuri, msimu mmoja tayari ameshaondoka. Lakini Mkude naye hajaonyesha kiwango kizuri kutokana na kutoka Simba, naye tayari ameshapelekwa Singida Black Stars. Lakini Baleke Jean Baleke naye aliondoka kunako klabu ya Simba baada ya kuachwa kaenda Yanga na msimu hata kumaliza akaweza kuondoka, na sasa ameenda Mohamed Hussein. Kwa mjibu wa wachambuzi na wadau tofauti tofauti, wanadai kwamba ukiona umeachwa na klabu ya Simba ujue kiwango chako kimeisha, kwa kuwa nguvu kubwa unakuwa ulitumia kunako klabu hiyo ya Simba, hivyo uko unakoenda unakuwa umechoka, na Simba wanajua namna gani na ni muda gani wa kuachana na wachezaji, na ndio maana wachezaji wote wanaotoka kunako klabu ya Simba hawafanyi vizuri, yani hawaperform kwenye timu wanazoenda, kwa kuwa wanakuwa wametumika sana na klabu hiyo. Hivyo Simba wanajua ni muda gani wa kuachana na wachezaji wao ambao wameweza kuwatumia kwa muda mrefu, hivyo wengi kumkatia tamaa hata Zimbwe Junior kuwa huenda asifanye vizuri huko Yanga.